Tumefurahi kuwaona mashabiki wenye furaha zaidi ulimwenguni, ikiwa ni mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans, mashabiki ambao tupo kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Salamu zinawafikia huko huko walipo, na kwa kile ambacho tunazidi kukifanya, hii inazidi kuwa ni salamu kwa timu zingine zote ambazo ziko ligi kuu. Tunazidi kuwatumia salamu yetu ile ile kwamba wasisukumane, wakae kwenye mstari vizuri tu, kila mtu atafungwa. Wasisukumane, kila mtu atafanya nini? Atafungwa. Sasa baada ya kuizindua kauli mbiu yetu ya chai moto kikombe cha bati, tulianzia kuitendea kazi tukiwa kule katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Tabora United akaionja kwa mara ya kwanza chai ya moto kikombe cha bati, lakini huyu mlimamiwa Kagera Sugar ameangukia pabaya sana, kwa sababu ni mtu wa kwanza anaenda kuinywa chai ya moto kikombe cha bati akiwa kwenye jehanamu ya Tanzanite Kwaraa Stadium. Na tunajua morali ambayo wachezaji wetu wanakuwa nayo tunapocheza pale, mnajua nguvu ya mashabiki ambao tunao tunapokuwa pale, mnajua kitu ambacho tuna dedicate kukifanya tunapokuwa kwenye ule uwanja. Huwa tunaiteka atmosphere nzima, tunawafanya mashabiki wa wachezaji wetu waelewe namna ambavyo mchezaji wetu wa 12 ambaye ni shabiki alivyokamilika na kuwapa nguvu ya kupata ushindi kwenye kila mchezo. Leo tumeizindua kampeni yetu ya Miwa Day. Yule mlima miwa, bila shaka mmeona hapa tulichokifanya. Hii ni sample tu ya kile ambacho tunatarajia kwenda kukifanya huko mbele. Na kama mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans, leo tumeigeuza miwa kuwa chakula chetu rasmi kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 27 I think, baada ya mechi ndio siku tutakapomaliza kampeni hii. Na kama mashabiki wanasema Waarabu wa Pemba utambuana kwa nini? Kwa vilemba. Sasa kwenye mchezo wetu ambao unakuja dhidi ya Kagera Sugar, sisi kama mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans tutatambuana kwa mua mkubwa kama huu. Unapokuja pale uwanjani, licha ya kuwa na uzi wako, licha ya kuwa na kila kitu, hakikisha una mua mrefu namna hii ambao una uhakika wa kuula ndani ya dakika 90 zote za mchezo. Na tunakwenda kufanya hivyo kwa nguvu ambayo tunayo. Mashabiki wetu tunaamini kwamba wana support ya kutosha kwa timu yao, na hizi ni salamu tu. Hili swala la mua sio kwamba hatuna vyakula vingine vya kuvila, lakini tumechagua kula mua ili iwe ni salamu kwa Kagera Sugar, tuwaonyeshe namna gani tunakwenda kuwanywesha chai ya moto kikombe cha bati kwenye jehanamu ya mpira wa miguu Tanzanite Kwaraa Stadium, pale ambapo hakuna mtu ambaye anaweza kuja na kutoka salama. Bila shaka sisi tunazungumza kwa niaba ya mashabiki, tunaamini uongozi wa timu uko vizuri na wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanatupa furaha, lakini na sisi tutoe taarifa yetu kama mashabiki kwamba sisi pia kama mashabiki tumejiandaa vizuri kuplay role yetu kama mchezaji wa 12 uwanjani kuhakikisha kwamba watu wote nafasi yetu tunayopaswa kuifanya kila mtu anaifanya kwa nafasi ambayo alipaswa kuifanya na kuhakikisha kwamba tunakipata kile ambacho tumekifuata hapo katika uwanja wetu wa Tanzanite Kwaraa. Hizi salamu pia ziwafikie Kagera Sugar. Jana tumemsikia msemaji wao yule akizungumza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, amekiri kulitambua tawi letu la Fountain Gate Royal Fans na ametamba kweli kweli, lakini tunamwambia kwamba tunakuja na miwa na tunakwenda kumfanya vibaya mno, tunakwenda kuwafundisha watu wa Kagera Sugar namna gani ambavyo tunashabikia football, si kushabikia shabikia tu kama tunakwenda kwenye kigoma cha mdundiko ama nini. Tunaonyesha namna ambavyo football inakwenda kushangiliwa, na somo hilo waje na notebook na kalamu, wale ambao hawana wawe na simu yenye notepad wa noti, wajifunze namna ambavyo football inashangiliwa, na hicho ndo tunachokwenda kukifanya pale kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mio inanigasi gasi, lakini ni kidogo inatakiwa hiyo mwenyekiti, mio iongezeke hii Jamani, pandisha huku bwana. Pandisha mashabiki. Msaidieni bwana, miwa ile itakiwa ije hapa ile. Ile miwa itakiwa ipande hapa.
Ambao tuendelee kupeana nguvu ya kutosha kuendelea kuisupport timu yetu ya mkoa Fountain Gate, na kiukweli hili ndio tawi pekee Tanzania nzima na tawi lenye mashabiki wenye vibe kuliko mashabiki wengine wote. Hakika naomba tujipongeze kwa hili. Kipekee pia niwashukuru ndugu zangu, familia yangu, waandishi wa habari ambao kila siku tunafanya nao kazi, tukiitana, tunashiriki kwa pamoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kipekee nitoe taarifa, kama mnavyokumbuka mechi yetu tulivyotoka hapa tuliitana tukasafiri kwenda Tabora, tukazindua kampeni yetu na kauli mbiu yetu ya kwamba nikisema Fountain Gate mnasema chai ya moto.
Kikombe cha bati.
Fountain Gate Royal Fans.
Chai ya moto, kikombe cha bati.
Narudia tena, tuliitana hapa tukakumbushana na tukaambizana. Kauli yetu mbiu ya tawi ni kwamba Fountain Gate Royal Fans, Chai ya moto. Hakika tumeupiga kweli kweli, tumeenda kumlaza Tabora United na hata tusahau kwa vibe tulienda kuonyesha kule, na tumerudi kwa ushindi wetu mnono wa pointi. Kipekee sasa, kama mnavyofahamu na ratiba yetu inavyotuelekeza, tutakuwa na mechi ya hapa nyumbani katika viwanja vyetu vya Tanzanite Kwaraa kati ya timu yetu pendwa ya mkoa Fountain Gate, lakini pia na Kagera Sugar. Kwa hiyo hivyo tumeitana kupeana kwamba sisi kama tawi tutazindua kampeni yetu rasmi na maandalizi yetu kama tawi yako vema kwa kwenda kushangilia, kuisapoti timu yetu ili tuweze kupata pointi zetu tatu tumalize. Kwa hiyo tunazindua kampeni yetu leo rasmi ya kwamba tutaanza leo, tumezindua Miwa Day kwamba kuonyesha ndugu zetu Kagera Sugar walima miwa, tunakwenda kuwanywesha chai ya moto kwenye kikombe cha nini? Kwa hata hivyo juisi ya miwa tutaenda kuweka kwenye kikombe cha nini? Cha bati. Kwa hiyo karibuni sana Kagera Sugar, hapa ni Babati na hii ni Tanzanite Kwaraa, tunakwenda kuwanywesha miwa, juisi ya miwa kwenye kikombe cha bati. Kwa hiyo karibuni sana, na leo tumezindua kampeni yetu ya Miwa Day kama mashabiki. Utaratibu wote msemaji wetu atautoa tutakavyoingia, lakini kubwa zaidi tunaomba tujitokeze mashabiki wetu wote wa kwenye tawi letu. Tunakwenda kwa vibe, tunakwenda kukaa sehemu moja na tunakwenda kuingia kila mshabiki na miwa kwenye uwanja wetu wa Kwaraa. Sio vurugu, sisi tunashabikia kwa amani na tunakwenda kuonyesha ishara ya miwa. Lengo ni kwenda kuonyesha kwamba tunakwenda kuwaonyesha walima miwa kwamba hii ni Fountain na hii ni Tanzanite Kwaraa. Asanteni sana, yangu ni haya. Karibu sana msemaji.
Kwa majina yangu naitwa Yoshua Jackson Makwa aka mwenyekiti wa nidhamu wa bodaboda mkoa wa Manyara. Nataka niongelee in short timu yangu nzuri ya Fountain Gate. Kwanza mashabiki tuna furaha sana mkoa wa Manyara kupata timu ya kibabe kama hii, na tunaamini kwamba tuwaambie tu washabiki wenzetu ambao wako nje hata ya mkoa huu wa Manyara, timu ya Fountain Gate ni timu ya kibabe na tuna uhakika wa kushinda. Jinsi tunavyokula miwa hii kwa furaha ndivyo tutakavyowatafuna wapinzani wote wanaoingia kwenye mkoa wetu wa Manyara. Asante sana.